Bahati mbaya kwamba niko kanisani kwa Askofu Mfinanga, lakini pia ni jimbo la Kawe. Labda niseme Askofu Alexander kutokea New Dominion Church kule New York, Askofu Mfinanga, Askofu Mlaki, Askofu Gad, Askofu Masota, katibu wa CPCT, viongozi wa CPCT wa zone zote, pamoja Mama Rose Rugendo na wachungaji wote, washirika wote na watu wote wa jimbo la Kawe. Sababu nimetoa kubwa sana. Kwa sasa hivi kwenye jengo hili ingekuwa ni protokali, tungeanza na wewe. Tungeanza na wewe afu wengine wote tungefuata. Kazi uliyofanya ni kubwa sana. Najua kupitia kutoa eneo hili umekutana na vita nyingi sana kwenye familia. Mjinga huyu anawapa adili watu wa kanisa. Lakini ulichofanya cha maana sana. Nikwambie mama, kifo cha Rais John Pombe Magufuli kimetufundisha somo kubwa sana. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, wenye akili hujifunza kwa makosa ya wengine, wapumbavu hujifunza kwa makosa yao. Kifo hiki kimetufundisha jambo kubwa, kumbe mtu yoyote anaweza kufa. Uwe una hela, huna pesa, unaweza kufa. Kwa hiyo ile siku unayoishi ndio ya muhimu sana na ya maana sana kwako. Wewe unaweza kujiuliza, unamiliki Tanzania yote, unaweza kusema chochote, na una ndege zaidi ya 11. Unaweza ukaweka mafuta ukaenda popote, unakufaje? Unanielewa? Una majeshi yote, una polisi wote, una kila kitu, unakufaje? Imetupa ujumbe, anybody, anytime, anywhere, for any reason, mtu anaweza kufa wakati wowote. Kwa hiyo imetupa ujumbe kwamba siku unayoishi ndio ya kwako. Na do your best on that day. Do your best on that day. Fanya kana kwamba hutaishi tena. Imba kana kwamba hutaimba tena. Toa kana kwamba hutatoa tena. Omba kana kwamba hutaomba tena, kwa sababu haujui kesho italeta nini. Jambo la muhimu sana. Mama, kwa hiyo mama, nakutia moyo, umefanya jambo kubwa kuliko mambo yote. Na ungekuwa na kaardhi kingine kamebaki kule, ungewaongezea kanisa. Bado ingeonekana ujinga, lakini mimi nina uzoefu, nitakwambia. Baraka ya Mungu sio lazima iwe leo. Baraka ya Mungu inaweza kuwa kwenye kizazi chako cha 5 au kizazi chako cha 4. Unaweza wewe usijenge nyumba kama unavyodhani, lakini ukashangaa kuna watoto wanazaliwa kwenye miaka ijayo kwenye familia yako wanakuwa viongozi katika nchi ya Tanzania na katika serikali ya Tanzania. Baraka za Mungu sio magari tu, sio nyumba tu, sio biashara tu, sio pesa tu. Baraka ya Mungu inaweza kuwa Mungu anakukumbuka kwenye uzao ujao, afya, uzima. Kuna watu wanalazwa hospitali, analala mwezi mmoja anarudi nyumbani, analala miezi mitatu anarudi nyumbani. Kwa hiyo Mungu amekutunza. Keep it up mama, wewe songa mbele kabisa, na udharau ardhi ya mambo yanayokuambia, usonge mbele, ufanye kazi ya Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
You may take.
Nataka askofu awe sehemu ya kuwekea mikono. Nataka nirekebishe baadhi ya vitu.
You only ordain once.
Huwa mtu anawekwa wakfu mara moja tu.
After that, you can be reconsecrated.
Baada ya hapo unathibitishwa.
You can be elevated.
Unaweza kuinuliwa.
Do you follow me?
Tuko pamoja?
He has already been ordained.
Huyu ameshapakwa mafuta.
Elevation service of the house.
Nasema kwa sababu umekuja kwenye ibada ya kuinuliwa ya Mungu.
God will also elevate you.
Mungu atakuinua wewe vile vile.
I said God will elevate you.
Mungu atakuinua.
You come to the consecration of the bishops.
Umekuja kwenye kuthibitisha maaskofu.
God will also consecrate you.
Na Mungu atakuthibitisha na wewe.
You come to the ordination.
Umekuja kwenye wakfu.
God will also set you apart.
Mungu atakutenga nawe. Katika Kikristokrasia
We must show people why God loved them.
tunaonyesha watu kwa nini Mungu anawapenda.
We must show that God cares for people.
Lazima tuonyeshe kwamba Mungu anawajali watu.
We must show that the love of God is true.
Lazima tuonyeshe kwamba upendo wa Mungu ni kweli.
We must help people to understand redemption is real.
Watu lazima waelewe kwamba ukombozi ni Na nilikuwa nawasiliana na mbingu leo asubuhi.
How many were you in contact with heaven today?
Wangapi mliwasiliana na mbingu leo?
I'm asking a question. How many of you were in contact with heaven today?
Wangapi mliwasiliana na mbingu leo?
I know you got stuck.
Najua mmekwama kidogo hapo. Na
How you say it in Swahili?
hili ndio jopo, thank you.
The presbytery.
Hili ndio jopo.
You're standing before the members of the presbytery.
Mmesimama mbele ya hili jopo.
And I have the privilege to represent and speak on their behalf.
Na mimi nimepata neema ya kuongea kwa niaba yao.
Do you understand the call to the office of the Archbishop?
Unaelewa wito wa kuingia kwenye ofisi ya askofu mkuu.
That now you do not represent yourself, but you represent Jesus. Is that right?
Kwamba sasa ujiwakilishi mwenyewe, unamwakilisha Yesu. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
That means you're committed to go before the people at any cost,
Ina maana umejidhatiti mbele za Mungu kwa watu kwa gharama yoyote, kuwatetea kiroho,
to defend them spiritually, to stand and intercede for them,
kusimama na kuomba kwa ajili yao,
to speak on their behalf before God,
kuzungumza kwa niaba yao mbele za Mungu
and to defend them before the adversary.
na kuwatetea kinyume na adui.
Is this your commitment, sir?
Je, ndivyo ilivyo?
Amen.
Your wife is standing beside you.
Mkeo amesimama pembeni yako.
Madam, you're not the archbishop,
Najua unamfahamu.
but you're the wife of the archbishop.
Wewe ndio mke wa askofu mkuu.
Are you willing, madam?
Je, uko tayari mama?
Madam Finanga, are you ready to answer my question?
Mama Mfinanga, uko tayari kujibu swali langu?
Would you do everything to stand beside him on the left, on the right, to be encouragement to him in this journey?
Je, uko tayari kusimama kulia na kushoto kwake umtie moyo katika safari hii? She said, I'm ready.
Pray.
Na uwakilishi wa jopo lililopo,
And we're now going to lay hands on you
tutakuwekea sasa mikono
and elevate you into the office of the Archbishop
na tukupandishe kuingia kwenye ofisi ya askofu mkuu katika kanisa la Yesu Kristo, kwamba Mungu atakutumia.
in the Church of Jesus Christ, that God would use you.
Nitamalizia
I pour this liquid that flows from the crown of his head to his
na mwaga maji yanayotoka katika kichwa chake mpaka chini, kwamba leo
that today, this servant of God,
huyu mtumishi wa Mungu
his ears are anointed,
masikio yake yametiwa mafuta, kifua yake itavuta, macho yake yataona, midomo yake itazungumza, hekima ikae juu yake.
his nose will smell, his eyes will see, his lips will speak. Wisdom rests upon this head. Begin to pray.
Anza ni kuomba jopo.
Prophesy. Speak in tongues.
Tabiri, tamka
Secretary, I present to you,
wa jopo, namwakilisha mbele yenu, namwakilisha mbele yenu askofu mkuu na mkewe, na wawakilisha mbele yenu
Archbishop and his wife. I present unto you Archbishop
Askofu Mkuu Paul Mfinanga
to serve before you, to serve before the nation.
atumike mbele yenu na kwa nchi.
You honor him and value him.
Mtamheshimu na kumthamini.
He's presented to you in the name of God the Father, God the Son, God the Holy Spirit.
Yuko mbele yenu katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Acclaim onwards. You've been elevated. You've been consecrated unto.
Haleluya. Kwa sababu watu hawa leo mbele ya maaskofu wote hawa wamewekewa mikono, basi wamewekewa mkono kuwa askofu mkuu wa makanisa ya Betheli, nami leo tunathibitisha kwamba kuanzia sasa ni askofu mkuu wa makanisa ya Betheli. Sababu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.